Kuna mtu anakwenda kupokea nguvu zisizo za kawaida. Nguvu zisizo za kawaida. Nguvu zisizo za kawaida. Anaenda kuijiliwa kwa upya na Roho Mtakatifu. Anaenda kuijiliwa kwa manake ile Matendo ya Mitume 1:8 anasema atakapowaijilia huyo Roho Mtakatifu mtajazwa. Na kuna mtu anakwenda kujazwa hizo nguvu leo katika jina la Yesu. Haleluya. Anaenda kushukiwa na ndimi za moto. Mimi sijui kama naongea na huyo mtu mahali hapa. Maana siongei na watu, naongea na mtu. Siongei na watu, naongea na mtu, siongei na watu. Haleluya. Kama huyo mtu ni wewe, jipigie makofi na vigelegele. Ninaongea na mtu ambaye mambo yake yanaenda kujazwa upepo wa nguvu. Yanaenda kujazwa upepo wa nguvu kama siku ile ambapo ilitokea kutoka mbinguni upepo wenye nguvu ukaingia ukajaza ile nyumba waliokuwa wamekaa mitume wa Yesu. Ninaongea na mtu ambaye anasema maisha yangu yanaenda kujazwa upepo wa nguvu. Maana yake upepo wa nguvu ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itafanya mambo yako yaseme. Haleluya. Haleluya. Ule upepo wa nguvu ulivyojaza pale, mitume wakaanza kusema. Wakaanza Wakaanza huu upepo utakapojaza kwenye nyumba yako, huu upepo, hii nguvu ya Mungu itakapojaza, mambo yako yataanza kusema.
sema.
Hiyo biashara itasema na itasikika. Kila kinachokuhusu kitasema na kitasikika katika jina la Yesu. Haleluya. Kama unaamini fungu lako sema amina kubwa. Kama unaamini fungu lako sema amina kubwa. Haleluya. Haleluya. Nakwambia huo upepo wa nguvu utakufanya useme maisha, utakufanya useme, utafanya maisha yako yaseme. Kama maisha yako yalikuwa yamekuwa bubu yatasema. Haleluya. Unajua maisha yako bubu hayaongei mafanikio, hayaongei, yaani yamekaa. Labda yanaongea kushinda, nakwambia hiyo lugha ya kushinda itabadilika. Ule upepo ulipojaa wakashukiwa na ndimi, lugha zao zilibadilika. Haleluya. Lugha zao walianza kusema kwa lugha nyingine. Na kwambia huo upepo wa nguvu unaokwenda kushuka siku ya leo, hiyo nguvu inayokwenda kushuka, maisha yako ataanza kuongea lugha nyingine. Haleluya.
Amen.
Sema ataanza kuongea lugha nyingine. Yataanza kuongea lugha nyingine. Na alipoanza kuongea lugha nyingine, na yale makabila wakasema, he, mbona huyu anaongea lugha yetu? He, mbona huyu anaongea lugha yetu? He, mbona huyu anaongea lugha yetu? Nakumbuka, tukumbuke hiyo habari. Wale tuliosoma Matendo ya Mitume sura ya 2, tunaikumbuka hiyo habari. Nakwambia kama maisha yako yalikuwa anaongea lugha ya umaskini, atabadilika, ataanza kuongea lugha ya kitajiri. Na matajiri watajua kwamba kuna tajiri kaingia mjini. Haleluya. Haleluya. Watasema, he, mbona huyo anaongea lugha za kitajiri tena? Si ndivyo walivyosema, mbona huyo anaongea wa Pronto si wa Krene? Na wewe utaongea lugha ya utajiri katika jina la Yesu. Amina. Nakwambia kama ulikuwa unaongea lugha ya huyu ni mgonjwa, ile nguvu itakapoingia itaongea uzima, na wazima watajua kwamba kuna mzima mwenzetu amefika mahali hapa. Wale wanasema huyu mgonjwa, huyu mgonjwa anaongea lugha za kigonjwa, utaanza kuongea lugha za watu walio wazima katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anataka hiyo nguvu ingie kwenye maisha yake. Kuna mtu anataka hiyo nguvu ingie kwenye maisha yake. Nakwambia kama ulikuwa unaongea lugha zile za, unajua tunaenda kuimarishwa. Kuimarishwa ni kutiwa nguvu. Kinyume cha kuwa imara ni nini? Mdhaifu, mvivu, mlegevu. Haleluya. Kama kulikuwa kuna roho ya ulegevu na kufuata, baada ya hizi nguvu kushuka juu yako, lugha yako itabadilika. Sio lugha ya kivivu, sio lugha za kilegevu, bali ni lugha za majasiri, ni lugha za watu wenye nguvu, lugha ambazo watu wanajiamini katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kama ulikuwa unaongea lugha ya kushindwa, kuanzia leo lugha yako itakuwa ni lugha ya ushindi. Ukitembea unasema unajua hichi kitu inaweza, unajua hichi kitu inaweza, unajua nitashinda, unajua hii nitashinda, unajua hapa nitafanikiwa. Hiyo itakuwa lugha yako katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Haleluya. Sema tutapokea nguvu. Tutapokea nguvu. Tutapokea nguvu. Atakapotuijilia nani? Atakapotuijilia nani? Basi fungua kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 8, tusome tuanzie hapo. Lakini leo kuna habari nzuri sana za kujazwa nguvu zisizo za kawaida. Nguvu zisizo za, na kama nilivyosema, Bwana akisema anafanya. Anayeamini ni fungu lake katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria Na hata mwisho wa nchi. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mkishapokea nguvu mtakuwa mashahidi wa nani?
Wa Kristo.
Mashahidi wa nani? Wa Kristo.
Wa Yesu.
Maanake ushahidi kama una nguvu, ushahidi wako hauna maana. Mawakili mpo? Shahidi si lazima na nguvu. Nguvu ya ushahidi ina maana sana kwenye kesi. Kwa hiyo ukishapokea nguvu, ushahidi wako una nguvu. Ukienda na ushahidi wako kwa watu ukamshuhudia Kristo, wanakuelewa kwa sababu unakuwa una nguvu. Maneno yako yanakuwa na nguvu. Hata ukitabasamu ni nguvu. Hata ukisimama tu ni nguvu. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu umepokea nguvu ya Roho. Nguvu ya Roho Mtakatifu, na tunakwenda kuipokea hiyo nguvu leo katika jina la Yesu. Haleluya. Sema tutapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Tutapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini huyu Roho Mtakatifu tunayepokea nguvu zake ni nani hasa? Tulijifunza kidogo wiki iliyopita, nitamsema haraka haraka ili kwa yule ambaye hajakutana na habari zake kidogo aweze kuzipata kabla hatujaendelea na mambo yetu ya nguvu. Sema mambo yetu ya nguvu. Leo ni mambo ya nguvu. Tunaambia mwenye nguvu mpishe. Haleluya. Mwenye nguvu mpishe. Na sisi tunaenda kujaza nguvu na mapepo na kila watatupisha katika jina la Yesu. Sasa huyu Roho Mtakatifu ni nani? Nani anaweza kuniambia Roho Mtakatifu ni nani haraka haraka? Roho Mtakatifu tulisema ni nafsi ya ngapi? Ni nafsi ya tatu ya Mungu. Nafsi ya kwanza ni nani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Lakini pia Roho Mtakatifu ana mambo matatu. Nitasema haraka haraka habari zake, alafu naamini mchungaji atapata nafasi ya kuyafundisha ya mambo kwa wakati mwingine. Haleluya. Roho Mtakatifu ni uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mwana wa Mungu. Ni uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mwana wa Mungu. Anawakilisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu. Na Roho Mtakatifu, haya maandiko tunayoyasoma, yeye ndiye aliyevuvia hao walioandika wakayaandika. Haleluya. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndiye aliyowasemesha, aliyowavuvia waandishi hawa wakaandika hizi habari zake, habari za Roho Mtakatifu. Lakini pia tunasema Roho Mtakatifu yeye ni nafsi halisi, ni nafsi. Wanasema Roho Mtakatifu anatajwa kama mtu asiyeonekana, mtu asiyeonekana ni nafsi, sio kitu. Ndio maana wanasema ukisoma kwenye Biblia utakuta kuna sehemu wanasema Roho Mtakatifu ana akili, ana ufahamu, ana maamuzi, anafanya, ana maarifa. Hayo ni mambo ambayo mtu anayo, sio kitu kinayo. Haleluya. Roho Mtakatifu anafundisha. Kitu kinaweza kukufundisha ni mtu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi. Ni nafsi, ndio maana nafsi ya tatu ni nafsi, maana ni kwamba ni mtu, anasema ni person, sio kitu. Ni mtu asiyeonekana. Anakumbusha, anashuhudia, anashawishi, ana uwezo wa kuongoza, anazungumza, anaita watu kwenye huduma. Kwenye huduma unaitwa na Roho Mtakatifu, ndio anakusemesha huko ndani. Wewe unatakiwa ukafanya kitu fulani. Haleluya. Haleluya. Anatuma watu kwenye huduma, anatuma. Mistari iko mingi lakini hivi ninasema kama summary tu. Haleluya. Anakataza, anakuambia usifanye kitu fulani. Anaonya, anatuombea. Haleluya. Lakini nimesema Roho Mtakatifu ni nini? Ni nafsi. Ni kama ni nafsi anaweza ni mtu asiyeonekana, anaweza kadanganywa. Tunasema kuna sema walimwambia wewe unamdanganya Roho Mtakatifu. Anadanganywa. Haleluya. Kwa hiyo mtu huwezi ukadanganya kitu. Kitu kikidanganya la hakielewi kwamba kidanganya hujakidanganya. Ila mtu ukimdanganya anajua. Haleluya. Hapa ninakwambia mambo ambayo Roho Mtakatifu kwa utendaji wake yanamfanya aonekane kuwa ni mtu, ni mtu si kitu. Ni mtu sio kitu. Ndio maana unaambiwa umfanye Roho Mtakatifu awe rafiki yako. Unaweza kuwa rafiki na mti. Unaweza kuwa rafiki na jiwe? Hauwezi. Lakini tunaambiwa Roho Mtakatifu awe rafiki yako. Maana yake kwa nini? Kwa sababu na yeye ni mtu asiyeonekana. Unaweza kuwa unatembea naye, unatembea naye kama vile yuko pembeni yako tu. Unaongea naye kama unavyoongea na mimi au unavyoongea na rafiki yako yoyote. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi. Ni nafsi. Maana yake tunasema anatajwa kama mtu asiyeonekana. Yeye sio kitu, ni mtu. Ni nafsi ya tatu ya Mungu. Lakini pia ni nafsi, lakini pia Roho Mtakatifu ni Mungu.
Kwa hiyo ana sifa kama za mtu ambaye anatembea nawe kama anavyotembea na rafiki yako, lakini pia ana sifa za umungu, ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tunasema ni Mungu? Kwa sababu yeye ni mwenye nguvu zote. Ana nguvu zote. Ana nguvu zote. Ukienda kuangalia kwenye kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 30 utaipata hiyo. Lakini pia anajua yote. Anajua yote. Hiyo ni sifa ya nani? Ya Mungu. Hakuna binadamu ambaye anajua yote. Mungu pekee ndiye anajua yote. Huyo ni Roho Mtakatifu. Lakini pia yuko mahali pote. Yuko mahali pote. Kila mahali ukienda Roho Mtakatifu yupo. Kama ambavyo hiyo ni sifa ya nani? Ya Mungu. Tunajua Mungu yuko mahali pote. Ndio maana tunasema Roho Mtakatifu na yeye ni nani? Ni Mungu. Lakini pia ni wa milele, hana mwanzo wala hana mwisho, kama ambavyo Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Kwa hiyo hiyo inakwambia kwamba Roho Mtakatifu pia ni nani? Ni Mungu. Lakini ni muumbaji. Pale mwanzo tunaona wakati Mungu anaumba dunia, Roho Mtakatifu alikuwa yuko ametulia juu ya maji. Alifanya kazi ya uumbaji. Lakini hata wakati Yesu anatungwa mimba yake, alitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anafanya kazi ya uumbaji ambayo ni kazi ya nani? Kuna mtu mwingine anaumba isipokuwa ni Mungu? Hapana, eh? Haleluya. Lakini pia anafufua wafu. Ndiye nguvu ya Roho Mtakatifu ndio iliyomfufua Yesu kule kaburini. Haleluya. Ukienda kuangalia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11 utaiona hiyo. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndio iliyomfufua nani? Yesu. Na tunaona pia Yesu kule alimfufua nani? Lazaro. Kwa hiyo kazi ya kufufua ni kazi ya nani? Roho Mtakatifu. Mungu anaweza. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu anabadilisha maisha ya watu. Kazi ya kubadilisha maisha ya watu ni ya Mungu, na Roho Mtakatifu anaifanya hiyo kazi kama Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu anatakasa, anasafisha. Ni kazi ya nani? Ya Mungu. Ndio anatusamehe dhambi, si ndio? Haleluya. Anafanya upya kwenye ubatizo. Hamna mtu anaweza kumfanya mtu mpya isipokuwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hapo anafanya kazi kama Mungu. Kwa hiyo anakaa na wewe na ule Mungu wake, na anakaa na wewe kama mtu. Kwa hiyo ukimzoea kama mtu utaongea naye kama mtu ili akufanyie yale mambo ya kimungu ndani yake. Haleluya. Unamzoea kama mtu, unatembea naye kama mtu ili uyapate yale ya kimungu yaliyoko ndani yake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukimzoea kama mtu atakufundisha, atakuelekeza, atakuonya, atakukanya, kama ambavyo unatembea na rafiki yako au mzazi wako, atakufundisha hivyo hivyo. Haleluya. Atakuelekeza vizuri, atakushawishi. Wakati mwingine anaona unaenda kusiku, atakwambia hapana usiende huko, hivyo utatembea naye namna hiyo. Haleluya. Cha msingi uhakikishe haumhuzunishi, haumzimishi, Unahakikisha kila wakati yuko. Unajua rafiki yako ukisimumize moyo wake, usimfanye akazima, yani ule upendo ukapoa. Wakati wote daima unahakikisha ule upendo wake unafanya nini? Unawaka. Unawaka ili akupe zile siri za mbinguni, maana anazijua siri zote za mbinguni. Haleluya, haleluya. Anazijua siri zote za. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatakiwa utembee naye kama mtu ili upate yale ya kimungu. Uende naye kama rafiki yako. Rafiki yako nilikwambia wiki iliyopita, yeye ndio awe namba moja. Best friend zako wote ulionao, yeye ndio awe wa kwanza. Alafu wale wengine ndio wafuate. Haleluya. Na utakula mema ya nchi katika jina la Yesu. Utakula mema ya nchi katika jina la Yesu. Maana yeye atakuongoza katika njia iliyo sahihi, atakuongoza katika kufanya mapenzi ya Mungu, atakuongoza katika mipango ya Mungu, maana anajua yaliyopita, ya sasa na yajayo, anayajua yote. Kwa hiyo anajua kesho yako kuna nini. Ukikaa naye atakwambia kesho kuna hili, kesho kuna hiki, baadaye kuna hiki. Utapata hizo habari zote na utazifanyia kazi mapema, na kwa hivyo utakuta mambo yako yanakwenda vizuri. Haleluya, haleluya. Mpigie Roho Mtakatifu makofi ambaye ni rafiki yako nambari 1. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu huyu ndio leo anakwenda kutujaza nguvu. Maana tumesema ana nguvu zote, anajua yote, ana uweza wote. Zile nguvu zote leo tunaenda kuzipokea katika jina la Yesu. Unaweza kuzipokea, lakini kifua chako kimekaa tayari kuzipokea hizo nguvu. Umeshajiweka tayari kupokea hizo nguvu? Umejiweka tayari? Maana kila mtu atapokea sawa sana utayari wake wa kupokea. Kama huyu amejiandaa kupokea 100% atapokea 100. Kuna mwingine amejiandaa kupokea 50% atapokea 50. Mwingine akasema mimi 10 tu zinatosha, mimi nyingi za nini? Atapokea hizo hizo 10. Haleluya. Sijui umejipanga kupokea ngapi? Umejipanga kupokea ngapi? 100, eh? Na iwe kwako hivyo hivyo unavyoamini katika jina la Yesu.
Lakini huyu Roho Mtakatifu pia anayo majina mengi. Haleluya. Ukisoma kwenye Biblia ukikuta jina linatamkwa namna hilo ujue kwamba huyu ni Roho Mtakatifu anasemwa hapo. Haleluya. Mfano akisema mimi ni majina mengi, sema majina mengi. Mimi ukinikuta hapa ninaitwa Abigail. Kwa hiyo mwingine anafahamu kwa Abigail, mwingine anajua kama Mama Peter, mwingine anajua kama Mama Mchungaji, mwingine anajua kama Mama Jason, mwingine anajua kama binti Msaki pale, mwingine anajua kama dada yake fulani, mwingine anajua kama shangazi yake fulani, lakini wote ni mimi. Haleluya. Wote hao ni nani? Ni mimi. Kwa hiyo ukikutana na mtu akasema unamfahamu dada yake Baraka? Baraka nani? Ah, Baraka. Ah, watajua ni nani? Hamna, yupo. Yupi? Wanajua. Yuko dada pale. Unamfahamu shangazi yake fulani? Unamfahamu mke wa mchungaji Chagula? Unamfahamu mama mchungaji wa kanisa la Kizi? Unamfahamu. Unamfahamu yule Abigail? Unamfahamu. Huyo yote ni nani? Na Roho Mtakatifu ana majina mengi hivyo hivyo. Ukikutana nao ujue ndio yeye huyo huyo. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kukuta sehemu imeandikwa Roho wa Mungu. Ukikuta sehemu imeandikwa Roho ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Ambapo unaweza kusoma kwa kitabu cha Wakorintho sura ya 12 mstari wa 3 utakuta Roho wa Mungu. Kuna sehemu nyingine imeandikwa kama Roho wa Kristo. Roho wa Kristo. Ukikuta Roho wa Kristo ni anayezungumzwa hapo ni nani? Ni Roho Mtakatifu, rafiki yako, best friend huyo. Na hiyo unaweza kuipata kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Lakini kuna sehemu nyingine anaweza kukwambia Roho wa ahadi. Roho wa ahadi. Hilo ni jina lake lingine. Ukipata kwenye Waefeso 1:13. Leo sisome, utaenda kusoma mwenyewe. Waefeso 1:13, Roho wa ahadi. Ukikuta sehemu imeandikwa Roho wa ahadi ama ahadi ya Roho, ndio yeye huyo huyo. Ama ukikuta sehemu imeandikwa Roho wa kweli. Roho wa kweli, ambapo utaisoma kwenye Yohana 16:13. Kuna sehemu nyingine anaitwa Roho wa neema. Roho wa neema. Kwa hiyo usije ukasoma Biblia yako ukakuta sehemu imesoma Roho wa neema ukafikiri ni roho mwingine huyo. Ni huyo huyo. Haleluya. Lakini hiyo unaipata kwenye Waebrania 10:29, Roho wa neema. Ziko sehemu nyingi na kutajia chache. Lakini pia ni Roho wa uzima. Roho wa uzima. Hiyo unaweza kuipata Warumi sura ya 8 mstari wa 2. Lakini pia ni Roho wa uweza. Roho wa uweza. Tumesoma hapo ana uweza wote. Kwa hiyo kukuta kuna sehemu imeandikwa Roho wa uweza, unajua ni yeye. Unaweza kuipata hiyo Marko 12 mstari wa 36. Lakini pia ni Roho wa hekima na ufunuo. Roho wa hekima na ufunuo. Ukikuta sehemu kama hiyo unajua huyo ni Roho Mtakatifu anazungumziwa. Na hiyo pia unaweza kuipata kwenye kitabu cha Waefeso 1:17. Lakini pia ni Roho wa imani. Ukikuta sehemu pameandikwa Roho wa imani ni Roho Mtakatifu. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13 unaipata hiyo. Lakini pia ni Roho wa utukufu. Roho wa utukufu ambayo hiyo unaweza kuipata kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 4:14. Lakini pia ni Roho wa milele. Roho wa milele ambao unaweza kuipata kwa Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Waebrania 9 mstari wa 14. Hayo ni majina tofauti tofauti ya Roho Mtakatifu. Ukikutana nayo hayo unajua anayezungumziwa ni nani? Ni Roho Mtakatifu ambaye ni rafiki yako, best friend. Haleluya. Haleluya, haleluya. Huyo ndio Roho Mtakatifu ambaye anakwenda kutujaza nguvu siku ya leo. Atakwenda kutujaza utukufu, imani. Hiyo nguvu ikiingia inaingia na imani na utukufu na umilele na uzima na hekima na mafunuo. Yote yataingia humo. Na neema na ahadi za Mungu zitaingia katika maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Maana mambo ya Roho Mtakatifu ni mengi sana. Sisi tunataka tuconcentrate kwenye kitu kimoja hapo. Lakini tunapita haraka haraka ili kwa yule ambaye hajapata hizo habari walau apate kwa wepesi, kwa kidogo aweze kupata hiyo picha kidogo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tumesema ana majina mengi, ana kazi nyingi tumezisema hapo. Ana kazi kama kazi zingine anazifanya kama mtu wa kawaida, na kuna kazi zake za kimungu ambazo tumesema ana nguvu zote, anajua yote, yuko mahali pote, anaumba, anafufua, anabadilisha maisha, anatoa mapepo, anatakasa, anafanya upya, anauisha. Hizo ni kazi zake. Lakini anafundisha, anashawishi, anakumbusha, ana maarifa, anaongoza, kiongozi, anazungumza na watu, anatuma, anakataza, anaombea, anaamuru. Hizo zote ni kazi zake. Haleluya. Na ni fungu lako pia katika jina la Yesu. Ukitembea naye vyote hivyo vinakuwa ni vya kwako. Lakini pia Roho Mtakatifu anazo alama nyingi ambazo Tambulisha. Unaweza kwenda kwenye Biblia asiwe ameandikwa haya majina niliyoyataja, wala hawajaandika Roho Mtakatifu, lakini wametumia alama. Ukisikia hilo neno unajua hiyo alama, unajua huyu anazungumziwa hapa ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Na alama zake nitazisema tu kwa haraka haraka, na zenyewe kama nilivyosema, Mungu akitujalia neema kwa wakati mwingine zitafundishwa. Ana alama ya kwanza ni alama ya moto. Alama yake ya kwanza ni alama ya moto. Hata tukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 pale mstari wa 3 anasema zile wakashukiwa na ndimi za moto, ndimi za moto. Moto maana yake ni nguvu, ni uwepo wa Mungu. Kwa hiyo alama yake ya kwanza ni moto. Alama yake ya pili ni upepo. Ni nini? Upepo. Tunajua upepo ni upepo una nguvu, kama hapo alivyosema ukaja upepo wenye nguvu. Maana yake Roho Mtakatifu hawezi kuzuilika. Hazuiliki. Akiamua kuvuma anavuma kweli kweli. Na leo atavuma kweli kweli katika jina la Yesu. Hazuiliki, ni kama upepo. Hiyo ni alama yake nyingine. Lakini alama yake nyingine ni maji. Ni maji. Tunajua kazi ya maji kwa nini? Kusafisha, kutakasa, kupoza, kuburudisha. Na ndizo kazi ambazo Roho Mtakatifu anafanya. Anatutakasa dhambi zetu, lakini anatufariji, anatuburudisha nafsi. Anafanya kazi maji. Kwa hiyo na hii tunaona pia kwenye mistari mingi, nafikiri mchungaji ataifundisha. Nikisema hapa hatutamaliza mapema. Na mimi leo nataka nafasi kubwa itumike kuombea watu kupata nguvu. Watu waombewe kupata. Kwa hiyo kuna alama yake nyingine ni alama ya maji, alama yake nyingine ni alama ya muhuri. Alama ya muhuri, muhuri ukimaanisha umiliki, umiliki. Unajua ukipiga muhuri ndio umegonga kuthibitisha kwamba hichi kitu ni original. Anakimiliki mwenye muhuri. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio maana tunasema kwenye tumepigwa muhuri wa, maana yake tunamilikiwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Ule muhuri ndio Roho Mtakatifu, ni alama yake nyingine. Sisi ni mali ya Mungu. Lakini alama yake nyingine ni mafuta. Alama ya mafuta. Tunaangalia, tukiangalia pia kwenye Biblia, wafalme wengi wakati wanaenda kuwekwa wakfu walikuwa wanawekewa nini? Mafuta. Pale walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo mafuta yanaweka wakfu, yanaponya. Hiyo ni alama yake nyingine. Kwenye Biblia kuna sehemu nyingi sana inaonyesha hayo mambo. Lakini pia Roho Mtakatifu anajulikana kama kidole cha Mungu. Sema kidole cha Mungu. Kidole cha Mungu. Wakati Musa zile anaenda kupokea zile amri 10, zile amri zilikuwa zinaandikwa na kidole cha Mungu. Aliyekuwa anaandika ni nani? Ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo alama yake ni nyingine ni kidole cha Mungu. Lakini pia alama yake nyingine ni njiwa ama hua. Njiwa ama hua. Manake hapo hii inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu ni mpole, ana sifa ya uzuri na usafi. Kila alama inakuwa ina maana yake. Lakini alama yake nyingine ni wingu, alama yake nyingine ni nuru ama mwangaza. Alama yake nyingine anasema ni sauti ndogo ya utulivu. Sauti ndogo ya utulivu. Ukiangalia hiyo kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19, wakati wanasubiria labda litatokea ngurumo, labda tetemeko, labda, lakini kaja sauti ndogo ya utulivu. Huyo alikuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Haleluya. Lakini pia ana alama nyingine ya umande. Sema umande. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, hizi zote ukikutana nazo kuna namna tofauti tofauti, unajua hapa anayezungumziwa ni Roho Mtakatifu. Kama wiki iliyopita tulisoma habari za lile wingu lilipokuwa linanyanyuka linatulia. Mchana ni wingu, usiku ni moto. Alikuwa ni nani anaongoza? Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Na huyo ndiye anayekwenda kutujaza nguvu siku ya leo. Amen. Huyo ndiye anayekwenda kutujaza nguvu leo siku ya leo. Kama nilivyosema leo kuna watu watajaza nguvu mpaka, mimi naomba Mungu mwingine ajaze nguvu mpaka ashindwe kunyanyuka hapo alipokaa. Yaani nguvu zijae. Zijae mpaka yani hapo ulipokaa, yani uwe kama umepiga super glue. Haleluya. Haleluya. Maana hizo nguvu zitaenda kufanya mambo makubwa ambayo mpaka mwenyewe utashangaa. Huyo ni Roho Mtakatifu na mambo yake. Lakini Roho Mtakatifu anayo matunda 9, tunayajua. Hayo mtanitajia haraka haraka. Matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Ya kwanza kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Ana matunda yake mengi pale. Anatufundisha uvumilivu, anatufundisha utu wema, Anatufundisha mambo mengi. Hiyo ni kazi yake. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Anayo matunda yake mazuri sana. Lakini tunda la Roho ni upendo. Anatufundisha upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo yote hakuna sheria. Hayo ni matunda yake. Matunda ya Roho Mtakatifu. Amesheheni, eh? Ana mambo kidogo mengi. Ana mambo kidogo au mengi? Mengi. Na hayo ni fungu la kila anayemwamini na kila ambaye ameamua kutembea naye katika jina la Yesu. Lakini pia anayo mapaji saba, tunaita tuite mapaji. Mapaji saba. Wengine wanaita majina tofauti, kitu tuseme mapaji saba, ambayo haya utakwenda kuyapata kwenye Isaya sura ya 11 mstari wa 2. Jinsi ambavyo rafiki yetu amesheheni mambo mengi. Sasa kwani usimchague umfanye awe rafiki yako? Haya mambo yote yawe fungu lako. Isaya sura ya 11 mstari wa 2, hayo mambo yote utayapata hapo. Na Roho ya Bwana atakaa juu yako, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa, kumcha Bwana. Hapo ukizijumlisha hapo zote unazipata. Ziko yako mapaji saba. Haya yatakuja kufundishwa vizuri taratibu. Tunamshukuru mtumishi wa Mungu Kevin alikuwa ameshaanza kuyafundisha kwa wale wanaofuata kwenye WhatsApp kule. Haleluya. Yatafundishwa taratibu uweze kumuelewa Roho Mtakatifu vizuri. Ili unapofanya ule urafiki naye ujue unafanya urafiki na mtu ambaye amesheheni vitu gani. Haleluya. Lakini pia Roho Mtakatifu anazo karama tofauti tofauti, na hizi karama zake utakwenda kuzisoma mwenyewe kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Ukisoma hapo utazikuta hizo karama zote za Roho Mtakatifu. Sema karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu. Na ninaamini siku moja tutakapofundishwa karama, kila mtu atagundua karama yake, maana kila mtu ana karama ambayo Roho Mtakatifu amemjalia. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Umepata kidogo habari zake ukazielewa kidogo, walau ukapata 1 2 3. Umepata 1 2 3 za Roho Mtakatifu, vya Roho Mtakatifu. Sasa turudi kwenye mambo yetu ya nguvu. Haleluya. Sasa ninahitaji nguvu. Atakaponijilia Roho Mtakatifu atanijaza nguvu. Atanijaza nguvu. Leo wakati naandaa nikamwambia mimi leo nina kazi moja tu, kujaza watu nguvu. Haleluya. Kujaza watu nguvu. Kwa hiyo yuko Roho Mtakatifu ambaye anakwenda kujaza mtu nguvu. Na mimi leo nimesema siongee na watu, naongea na mtu. Ninaongea na nani? Ninaongea na nani? Na ni kuna mtu ninamtangazia kwamba hizo changamoto anazozipitia soon zitakuwa. Tunasema soon will be over. Changamoto unazozipitia zitaisha, karibuni zitakwisha. Tunasema soon, they will soon be over. Katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yuko Roho Mtakatifu anakwenda kuweka nguvu. Na ile nguvu itakwenda kupambana na hizo changamoto, na hizo changamoto zitakwisha. Haleluya. Haleluya. Nimesema ninamtangazia mtu kwamba changamoto anazozipitia soon will be over. Soon zitakuwa historia. Utakuwa unaandika, unajua nilipitiaga hiki, unajua nilifanyaga hivi, unajua nilikutana na changamoto hii, unajua zitakuwa historia katika jina la Yesu. Itakuwa historia katika jina la Yesu. Maana tunaye Roho Mtakatifu ambaye anakwenda kukuimarisha na kukujaza nguvu. Anakwenda kukuimarisha na kukujaza nguvu. Na kila mtu anahitaji nguvu. Kila mtu anahitaji nguvu. Maana kwa nini tunahitaji nguvu? Tumesema huu ni mwezi wa kuimarishwa na mwezi wa kufanya nini? Wa kuimarishwa na Bwana, mwezi wa kufanywa imara, mwezi wa Mungu anakwenda kufanya mambo yako yote yanayokuhusu wewe, yanayohusu familia yako, yanayohusu kanisa kuwa imara, kuimarishwa. Maana yake anaenda kujazwa nguvu. Ili kuwa imara lazima uwe na nini? Na nguvu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu anahitaji nguvu. Kwa nini? Kwa sababu shetani kuna mambo sehemu nyingi nyingi amezidhoofisha kwenye maisha yako. Kuna zile sehemu ambazo shetani amefanya nini? Amedhoofisha, amesababisha ulegevu, amesababisha unyonge. Leo hizo sehemu zote zinakwenda kupigwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, na uimara unaingia katika jina la Yesu. Na uimara utaingia katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Na ndio maana Ijumaa tulifundishwa na mchungaji kutoka kwenye Waefeso sura ya 3:14, akasema tunampigia Baba wa magoti. Tunafanya nini? Tunampigia, na tutampigia Baba magoti mwezi huu. Tutaomba sana, tutasoma neno sana la Mungu ili tuimarishwe, tujazwe nguvu, mambo yetu yawe imara, maisha yetu yawe imara, kazi zetu ziwe imara, biashara imara, familia zetu na watu wanaowahusika wawe imara, kanisa liwe imara. Haleluya. Tunaenda kumpigia Baba magoti, maana tutaomba sana, hatutakaa kimya, hatutanyamaza, tutapiga magoti, tutamwitia Bwana mpaka aitike, atujaze na kutujaza na kutujaza Roho Mtakatifu. Maana kujaza na Roho Mtakatifu ni tendo la kila siku. Haleluya. Leo hapa unaenda kujaza kwa namna pekee, lakini ujazo wake unaendelea kila siku. Ni wewe mwenyewe kumwambia Roho Mtakatifu, naomba unijaze tena. Ukiamka asubuhi unamwambia naomba unijaze tena na leo. Na kesho naomba unijaze tena. Ukiamka tena naomba unijaze tena. Na atafanya hiyo kazi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anasema nitaenda kumpigia Baba magoti, nitampigia Baba magoti mpaka mambo yangu yaimarike. Nitampigia Baba magoti. Kama inafanana kabisa na Isaya 62 hiyo, kwamba usinyamaze. Wale wanaomkumbusha Bwana msikae kimya. Maana ubaki wapi? Magotini. Maana ubaki ukiomba. Haleluya. Haleluya. Na leo Bwana anaenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Mimi nakwambia Bwana anaenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Anaenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Maana tunahitaji nguvu. Sema tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Mimi nakwambia ndoa yako inahitaji nguvu. Wewe uliye kwenye ndoa, ndoa yako inahitaji nguvu. Ndoa yako inahitaji, unahitaji nguvu ili ndoa yako iwe imara. Maana kuna maeneo mengine yamedhoofika, yamelegea, yanahitaji kutiwa nguvu kwa upya. Haleluya. Haleluya. Waume mnahitaji nguvu ili muweze kupenda wake zenu. Mungu awaongeze nguvu muweze kupenda wake zenu. Haleluya. Na sisi wake tunahitaji kujazwa nguvu ili tuweze kutii waume zetu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sema tunahitaji nguvu. Sema tunahitaji nguvu. Kuna nguvu nyingine inahitajika ili ile ndoa ikamilike. Kuna watu wengine ndoa zao hazijakamilika. Ziko ndoa ukikuta kwenye gari wanatembea na kiyoyozi kimeponga, lakini hakuna ndoa. Haleluya. Ndoa haipo. Hiyo ndoa inahitaji nguvu. Si unajua ndoa? Ndoa haipo pale. Wako kama kaka na dada, hakuna ndoa. Wanahitaji nguvu. Haleluya. Haleluya. Hao nyewe mjaona mabango yamejaa huko mtaani kila siku watu wanatafuta nguvu. Nguvu ziko kwa Roho Mtakatifu Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usitizame chini, huo ndio ukweli, huo ndio mgogoro uliopo. Kwani uongo? Uongo? Yuko anayetoa hizo nguvu katika jina la Yesu. Yuko ambaye anakwenda kuimarisha hizo ndoa katika jina la Yesu. Ambaye huhitaji kwenda kwa mganga kwenda kutafuta limbwata, haihitajiki. Unamhitaji yeye tu. Akikupa nguvu mambo yanakaa sawa sawa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inahitajika nguvu. Bila nguvu mambo hayaendi. Ndio utasikia sasa unakwambia sina nguvu. Ukifika anakwambia habari zile, anakwambia nguvu zimeisha. Huyu anasema sina nguvu, mwingine anakwambia sina nguvu, nimefanya kazi sana leo. Sina nguvu, nimechoka. Yuko nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni ugonjwa ambao shetani ameuweka kwa sababu anajua pale pana nguvu. Nguvu ndiko inakopatikana hapo. Ndio maana yake. Kwani vinginevyo sisi tulikuwa tunatembea kwa barabara, kwani umewekwa pale ili iweje? Unaona aibu ya nini? Ndio ukweli. Huo ndio ukweli, na injili ya Mungu ni kweli. Na Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli. Anasema kweli yote. Haleluya. Vinginevyo basi tungekuwa tunatembea tu barabarani, hamna haja. Unaambiwa hapo akiitwa wote, wanawake wote, lakini mke ni mmoja. Kwa nini unaitwa mke? Kwa sababu ya jambo moja. Period. Weka nukta. Kwa nini unaitwa mume? Kwa sababu ya jambo moja. Weka nukta. Tumemaliza. Haleluya. Na hilo ndio jambo moja ndio linalopigwa na shetani, halitaki. Kwa sababu ndio analeta nguvu kwenye ndoa. Ndio maana utasikia anamaliza nguvu huku, anamaliza nguvu huku. Ili lisifanikiwe na watu waparaganyike. Kwani kesi za watu nyingi ni zipi? Wanakuja kwa mchungaji, oh mchungaji unajua Oh, unajua twende kwenye mashauri. Hakuna mashauri, huo ndio ushauri wenyewe. Haleluya. Hakuna mashauri mengine, hapo ndipo kwenye shida. Na leo tunamwomba Roho Mtakatifu katatue hiyo shida katika jina la Yesu. Na nyie ambao hamjaingia huko, hizo shida zisiwapate katika jina la Yesu. Zisiwe fungu lenu katika jina la Yesu. Maana hiyo ndio Mungu aliweka hapo, ndio maana akaiweka, akaibariki, akawabarikie. Maana yake alijua ndio jambo linalotakiwa, ndio msingi wenyewe wa nyumba. Haleluya. Haleluya. Wewe unafikiri kazi yake ni kwenda kutolea watoto? Ni nyinyi wenyewe mpate nguvu ya kumtumikia Mungu. Haleluya. Ukiona pale pamepata shida, hata ule upako wako unashukaga. Utaona mtu mwenye hata utendaji kazi wa mtu kazini umeshuka. Uongo kweli? Utendaji kazi unashuka. Kwa nini? Ana shida. Kuna shida gani? Ile nguvu imepigwa, nguvu imepigwa. Kwa hiyo nguvu ile imekataa. Kwa hiyo nguvu ya kufanya kazi imeshuka. Nguvu ya kuabudu Mungu imeshuka. Nguvu ya kuomba imeshuka. Nguvu ya kumtumikia Mungu imeshuka. Kumbe nguvu moja tu imepigwa. Ikipigwa na paraganyisha kwingine kote. Haleluya. Wewe unafikiri Mungu alikuwa hajajipanga vizuri wakati anafanya hayo mambo wewe? Haleluya. Mpigie Mungu makofi na vigelegele. Na leo anaenda kukomesha huo ugonjwa sugu kwa wanandoa mahali hapa katika jina la Yesu. Huo ugonjwa sugu unakwenda kukoma katika jina la Yesu. Maana inaingia nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inaenda kuhuisha upya ndoa za watu. Inaenda kuhuisha upya ndoa za watu katika jina la Yesu. Haleluya. Sema nguvu imara, imarishwa. Nguvu ikiingia ndoa yako inaimarishwa. Maanake baba atapata nguvu, mama atapata nguvu, ndoa itakaa sawa sawa. Na mtakuwa kila wakati mnatabasamu. Usifikirie, usione watu wanazeeka. Wewe unafikiri watu wanazeeka ni matatizo. Wanazeeka wamekosa. Niongeze sauti. Usikii. Wewe acha hayo mambo. Mambo haya ni hatari sana. Ndio maana unashangaa ukiona baba anakwambia kila siku sina nguvu, nimechoka, kazi zilikuwa nyingi. Sasa anakutafuta ambaye kila siku yeye nguvu zake ziko vizuri. Yaani yuko fiti. Si ndio maana? Ndio nguvu. Sema ni nguvu. Na hizo nguvu ni fungu lako katika jina la Yesu. Haiwezekani wana wa Mungu waishi kama wana wa watu wengine huko nje. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Yaani watu ambao sio wa Kristo, sio wana wa Mungu ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, waishi maisha yale ya kukosa hivyo. Na sisi ambao tunaye Mungu wa miungu mwenye nguvu zote ambaye tunaenda na sisi tuishi kama wao, inawezekana kweli? Ishindwe katika jina la Yesu. Hebu ikanyagie chini. Kanyaga chini kwa hasira, kanyaga chini, kanyaga chini, kanyaga kabisa. Kanyaga kabisa. Inaleta udumavu kwenye kanisa. Inaleta udumavu kwenye kanisa. Wewe unakuta watu wakieleka, mchungaji anakuja anafundisha hapa, anafundisha, kumbe mtu haelewi, linaingia huku linatoka huku. Kwa nini? Usiku ashagombana huko. Mapoza. Anakuja hapo unaimba, wanakuwa wakija hapo wanasifu, wanaimbisha, wanaimbisha, wanaimbisha. Wewe unashangaa mtu hata kuitika itiki. Humu zimejaa zile memory tu. Yamkini yeye ndio alikuwa anataka kumwezake nguvu hazipo. Kwa hiyo haelewi, haimbi, haviimbiki. Ama yeye ndio alikuwa hana nguvu. Mwenzake kule ziko zimechaji vizuri. Kwake haimbi. Mchungaji, tafadhali tuambie tufanyie maombi, ufanye maombi. Kwenye ile eneo inabidi uongeze maombi ya kuo. Haya maisha ya kuishi kama wale walioko nje ya Kristo hatuyataki. Hayana baraka kwetu. Haleluya. Hayana baraka kwetu. Sisi tunataka tuishi maisha ya mfano. Hata mtu akikutana na wewe anasema, yani Mungu yupo jamani, haleluya. Hizi nguvu zinafanya kazi katika jina la Yesu. Haleluya. Na hizo nguvu leo kila mtu atazipokea ambaye yuko kwenye ndoa atazipokea. Alafu ikija atakuja kutoa, atakuja kuleta ushuhuda, lakini ushuhuda wako unaweza ukaja kuniletea ukapeleka kwa mchungaji pale.
Haleluya. Na aliyecheka sana unajua alikuwa na hiyo shida, na hiyo shida imetatuliwa katika jina. Unajua Roho Mtakatifu anajua, so hata usiposema anajua. Huhitaji kusema, yeye tayari anajua. Unaweza kuona mtu hapa anacheka lakini moyo anasema ile la kwangu leo. Mama alijuaje? Mimi sijajua, Roho amejua. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji, sema tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Watoto wetu mashuleni wanahitaji nguvu ili waweze kufaulu, ili waweze kupambana changamoto tofauti tofauti ambazo wanakutana nazo kwenye maisha ya shule. Maana siku hizi mashuleni kwenye kuna mambo mengi sana. Bila kuwa na nguvu ya Mungu ndani yao ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, watoto wetu wataanguka chini. Haleluya. Changamoto huko ni nyingi. Kwenye masomo mtoto ukimwambia asome uvivu wa kusoma, anaona uzito wa kusoma. Nguvu hakuna, lakini tunapowaombea wajazwe na Roho Mtakatifu wajaze nguvu, watapata ujasiri na nguvu ya kusoma, watapata ujasiri wa kupambana na nguvu na tabia pambanishi shuleni na mambo mengine ambayo yanatokea shuleni, watakuwa imara. Haleluya. Kwa hiyo watoto wetu tuanze kuwaombea mapema ujazo wa Roho, wa nguvu za Roho Mtakatifu. Na hata asubuhi unapombariki, muombe ajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu ili aweze kushinda kila changamoto atakayokutana nayo, awe imara mwilini, awe imara rohoni. Haleluya, haleluya. Lakini pia biashara zetu zinahitaji nguvu. Sema biashara yangu inahitaji nguvu. Wewe uliye mfanya biashara, biashara yako inahitaji nguvu. Inahitaji nguvu ili iweze kuimarika, maana biashara ni ushindani. Biashara ni nini? Na mshindi ni mwenye nguvu. Ndio maana unahitaji nguvu, maana kuna wengine wanaenda kutafuta nguvu za waganga, za wachawi, mizimu, wanaweka irizi na nini ili aweze kushinda kwenye hiyo biashara. Lakini wewe unaye anayetoa nguvu, anayetoa nguvu za kushinda kwenye biashara yake, naye ni Roho Mtakatifu. Na atakapokujaza hizo nguvu, ukajaze kajaa ndani yako, ukatembea nazo, ukifika kwenye biashara inajiuza yenyewe. Haleluya. Kwa sababu unaye mwenye nini? Unaye mwenye nini? Mwenye nguvu. Kwa sababu kwa hiyo wengine wakati wenyewe wana ile Zaburi, kuna Zaburi moja ya 20 nimeipenda sana. Wakati wengine wanasema, wengine wakati wanataja magari na farasi, wanataja waganga, anakuambia wewe biashara yako hiyo hujaiendea kwa mganga fulani hiyo, yule ndio komesha. Wakati wao wanataja, wao wanataja nini? Wao wanataja nini? Jina la Yesu hapo umejazwa. Na anayekuwezesha kutaja jina la Yesu ni nani? Huwezi kutaja jina la Yesu kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo wakati wenyewe wanasema wanataja magari, ile Zaburi ya 20 ile. Anasema mstari wa 7, anasema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi. Bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo wao wanataja mganga fulani, wao wanataja mchawi fulani, wao wanajaza hizi wanataja. Wewe unalitaja jina la Bwana ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu ndani yako, na nguvu inaingia na biashara yako inakwenda mbele. Haleluya. Haleluya, haleluya. Maanake wenyewe wanakuwa wameweka hayo mambo yako. Wanaweza wengine kama wameenda kutaja waganga wao na wachawi wao ili ukienda mstari wa 8, ili wainamishe na kuangusha biashara yako. Wainamishe na kuiangusha biashara yako. Ukiangalia kwa mstari anasema wao wameinama na kuanguka, lakini sisi tutainuka. Kwa hiyo ukiwa umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lazima biashara yako iinuke. Lazima isimame. Haleluya. Alafu vya kwao ndo vitaanguka, vitainama, vianguke. Haleluya, haleluya. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye anayefanya mambo haya. Yeye anainua na kusimamisha. Alafu anawalaza na kuangusha. Kwa hiyo biashara yako inakwenda kusimama na kuimarika katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ninaongea na mtu ambaye ameshaona biashara yake ikiimarika hapa. Ikiwa imeimarika kabisa. Lakini hata kwenye kuimba, uimbaji wako unahitaji kwa uimarika, unahitaji nguvu ili uimbe. Uimbe tena uimbe kwa sauti yenye mafuta. Sio uimbe kwa kutoa, uimbe mafuta. Unajua Roho Mtakatifu ni mafuta. Yaani mafuta yatiririke kwa watu. Ukiimba hapo watu wanasikia wanatiririkiwa na mafuta. Wanasikia wanatiririkiwa mafuta. Maana wanasikia wanatiririkiwa na upako. Haleluya. Ndio maana waimbaji wengine wanaenda kutafuta nguvu. Kwani uongo? Si ndio wanaenda kutafuta nguvu ili watoke. Sasa wewe unatakiwa pambane, ushikane na Roho Mtakatifu akujaze nguvu. Ili karama yako ya kuimba na karama yako ya nyingine zote ambazo Mungu amekupatia zifanye nini? Ziweze kuimarika na zisimame. Haleluya.
Hata kazini unataka promotion, unahitaji nguvu. Si unajua kuna makoti kazini? Si unajua yale makoti yanakaa kwenye viti yale? Wale wafanyakazi wale. Kuna mtu koti lake anakaa kwenye kiti alitoki. Yaani kwenye kiti chake anaondoka, akirudi liko pale pale. Kwenye kiti chake anachokaaga pana koti. Ona kile koti afanya nini? Nguvu kaeka pale. Hichi kiti hamna mtu atakayenyang'anya. Hiki cheo mtu achukue. Haleluya. Sasa wewe unaotakiwa uingie na nguvu zako pale ili uweze kutoa ile koti kwenye kile kiti. Haleluya. Mtu atafikiri kwamba kwa sababu kuna kiyoyozi kikali ndio maana jamaa anakaga koti. Makoti sisi tunayajua. Wanaekaga tu pale geresha. Sasa hayo makoti utayapiga ukiwa na nguvu katika jina la Yesu. Maana tumesema mwenye nguvu mpishe. Mwenye nguvu, mwenye nguvu. Na leo ninaomba Mungu kajaze nguvu, wakikuona wakupishe. Kama ni nafasi yako kazini wakupishe ukaichukue. Kama ni biashara yako wakupishe ukaifanye. Haleluya. Sema watanipisha katika jina la Yesu. Watanipisha katika jina la Yesu. Nakwambia ili kitu chako chochote kisurvive hapa duniani kinahitaji nguvu. Hata mifugo yako inahitaji nguvu. Hujaona watu wanafuga wanyama ile anakaribia kuzaa anakufa, au anazaa watoto wale wanakufa. Nguvu. Kuna mwingine anasema aha, kwa hiyo akizaa anakuhesabia. Kuna mtu mmoja alikuwa amenunua nguruwe zake. Zile nguruwe zilikuwa yani nguruwe afu zina mimba karibia nguruwe sijui 8 ngapi. Naona wale jamaa wale, si unajua anakwenda pia. Sasa huyu nguruwe, kila nguruwe akitoa hapa 7 7, huyu jamaa huyu atakuwa ameshatajirika huyu. Sasa ngoja tumkomeshe. Haleluya. Wakapiga wale nguruwe akizaa wale watoto, siku moja wamekufa. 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 Sasa yeye alikuwa sio mtu wa kwenda kutafuta nguvu kwa wapanda farasi. Alikuwa anatafuta Mungu kwenye jina la Bwana. Haleluya. Akaenda kwa mchungaji, mchungaji, kuna nini hapa? Mbona haya mambo yanatokea? Ikabidi yeye na mchungaji kuingia, akakuta walikuwa washapiga. Lakini mwenye nguvu alipoingia pale, akapiga zile roho zote. Zikapigwa zile roho zote. Zikapigwa zile roho zote. Akamwambia mama, sasa si wakipata mimba hawafi. Na baada ya hapo mimba zikaingia nguruwe zake na zikaendelea kuzaa na zikajaza banda lake. Hata kwenye kufuga unahitaji nguvu. Haleluya. Unashangaa unafuga vinakufa. Unafuga, unapanda mboga zinakauka. Hazikui. Nguvu. Kuna mtu akipiga jicho tu pale ngi akioti. Kwani uongo? Uongo. Sasa wewe kwa nini unatakiwa una nguvu, akipiga jicho na unakuta kuna jicho lako la roho linapiga pale. Wakipiga jicho na unapiga jicho hapa nakutana afu lenye nguvu ndio linapiga mwenzie. Haleluya. Na ninaamini lenye nguvu ni la kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mimi naamini hata hapa ashapiga sana nguvu, hapa ashapiga sana maua. Angalia mbona haya maua yakauki na yakauki. Wanapiga yakauki, wanapiga yakauki, wanapiga yakauki. Na hata kauka katika jina la Yesu. Vitakauka vyako katika jina la Yesu. Sema nguvu. Sema nguvu. Kwa hiyo leo ni siku ya kujazwa nguvu. Nimekwambia ili usurvive hapa duniani unahitaji nguvu. Unahitaji kazini nguvu, kwenye biashara nguvu, kwenye ndoa nguvu. Kila mali ni nguvu. Na hiyo nguvu tunashukuru Mungu tunaye mwenye nguvu ambaye atatujaza nguvu leo, naye ni Roho. Naye ni Roho. Naye ni Roho. Mpigie tena makofi na vigelegele Roho Mtakatifu. Na kama nilivyosema, nakwambia zile changamoto zako zilizokuwa zinakuandama suni zitakwisha. Itabakia historia. Andika kwenye kumbukumbu zako hivyo. Andika kwenye kumbukumbu zako, suni zitakwisha, itakuwa ni historia. Itakuwa ni historia. Maana tunakwenda kujazwa nguvu na mwenye nguvu tunatembea naye. Lakini leo nina habari yako nyingine tena. Sema nina habari yako nyingine tena. Habari yako nyingine tena ni kwamba yule anayekwenda kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu siku ya leo, alafu akaijaza ndani ya roho yake vizuri kabisa, anakwenda kuwa kitu kinachoitwa open roof. Sema open roof. Unajua open roof maana yake sehemu yani ukikaa hivi hata kama kuna paa lakini unaona wazi. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba connection yako na Mungu inakwenda kuwa wazi. Haleluya. Haleluya. Unakwenda kuwa direct connected na Mungu. Haya ni mambo ambayo Roho Mtakatifu ameniambia asubuhi. Akaniambia ninyi ni open roof. Open roof. Manake ukishajaza unakuwa wazi. Unakuwa na direct. Yaani unajua kuna wakati mwingine unapeleka maombi yanagomba gomba yani.
Yaani kuna vizuizi. Lakini baada ya nguvu unayokwenda kuipokea siku ya leo, vizuizi vyote vinakwenda. Mambo yako yanakuwa direct. Ukipeleka maombi, moja kwa moja. Haleluya. Ukipeleka maombi yanakwenda moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umejaza nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Na huyu Roho Mtakatifu anakwenda, yani kuna wimbo mmoja unasema zile mageti ya mbinguni yanakuwa wazi. The gates of heaven zinakuwa ziko wazi kwa ajili yako, kwa ajili ya mtu hapa. Kuna mtu ambaye hiyo ndio fungu lake. Nimesema leo siongee na watu, naongea na mtu. Kwa hiyo kuna mtu ambaye connection yake na Mungu inakwenda kuwa wazi. Inaenda kuwa wazi. Maombi yako utakapoyapeleka yanakwenda kupita moja kwa moja. Nikupe picha nzuri, mfano mzuri. Unaona ile kanisa liko juu liko wazi. Maana umekaa pale ukiangalia juu unaona mbingu moja kwa moja bila kizuizi chochote. Ndivyo ambavyo maisha yako ya kiroho yanakwenda kuwa. Panakuwa na uwazi ambao unakutana na Mungu moja kwa moja. Anakusikia, unamsikia, mnasemezana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo, sema kwa hiyo. Sema kwa hiyo. Wale waliokuwa wanataka biashara yako kuihamisha. Nimeambia kuna watu walikuwa wanataka kuhamisha. Wale wanataka kuua biashara yako au kuhamisha biashara yako au kuhamisha kwenye eneo au kuhamisha huduma, wamechelewa. Sema wamechelewa. Wamechelewa. Wamechelewa kwa sababu sasa hivi mbingu iko wazi. Mbingu iko wazi na nguvu zimejaa. Haleluya. Sema na nguvu zimejaa. Na nguvu zimejaa. Na zitaendelea kujaa. Na kuanzia sasa wanasema utaitwa, jina lako litabadilishwa, utaanza kuitwa mwenye nguvu. Haleluya. Jina lako jipya linaitwa mwenye nguvu. Kwa hiyo na biashara yako itaitwa ile biashara ina nguvu, achana nayo ile. Ile kazi yake usicheze, ina nguvu. Ile huduma usiguse pale, pana nguvu. Haleluya. Kuna mtu amepokea ile jina ambalo ni la kwake. Kwa hiyo hiyo ni habari yako. Sema hiyo umeipata. Nimeshakwambia mambo mawili siku mengi sana, lakini kuna mambo mawili ya msingi. Ya kwanza ni lipi? Ya kwanza nilikwambia ni ipi? Kama umeipata. Mabadiliko ya jina. Ya kwanza ni ipi? Ambaye aliipata ya kwanza kabisa niliyoisema. Uone jinsi ambavyo watu wanakosaga baraka zao. Ya kwanza ni ipi? Imekuwa ni historia. Wewe umeipata. Changamoto zinazokufuata soon zitakwisha. Uliitika lakini haikuingia. Sasa iingie. Haleluya. Changamoto zilizokuwa zinakuandama. Mimi sijui na changamoto gani, lakini Mungu anajua na changamoto gani. Za kwako, za watoto wako, za kazi yako, za biashara yako, za familia yako. Changamoto zilizokuwa zinakuandama soon zitakwisha, zitakuwa historia. Haleluya. Haleluya. Nyingine nikasema ni ipi? Nyingine, turn around. Huu ni mwezi unaitwa mwezi wa kutana. Yaani Mungu anakwenda kufanya mabadiliko, anageuza mambo. Mambo yanakwenda kubadilika, yanaenda kugeuka na kuwa mapya. Haleluya. Huu ni mwezi unaitwa mwezi wa kutana around. Nyingine, hilo ni fungu lako, ukilichukua ukaliatamia utashangaa mambo yako. Lingine nilosema kubadilishwa jina, utaitwa nani kuanzia sasa? Mwenye nguvu. Nyingine, uhusiano wako na Mungu kwenye maombi sasa hivi ukoje? Open roof. Direct. Ukiona picha imekataa, ingia kanisani kabla kujapaua hapo haraka haraka. Wakati ukiingia humo ndani mapema kabla kujawekwa paa, alafu upate picha. Haleluya. Alafu kae pale, alafu angalie juu. Unapoona zile mbingu mpaka mwisho, yani unaona ile blue na ile mawingu yanapotembea, ndivyo ambavyo maombi yako yatakwenda bila kizuizi chochote kwa Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninaongea na mtu lakini ninaongea na mtu. Habari nyingine inasema kila farao aliyekuwa anakung'ang'ania, kila farao aliyekuwa anang'ang'ania, anakung'ang'ania, anang'ang'ania afya yako, ndoa yako, kazi yako, watoto, uchumi, familia, huduma, kanisa, Ili lisiondoke kuelekea Kanaani. Haleluya. Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa hawana nguvu. Yuko mwenye nguvu ameingia kazini na watu wamejazwa nguvu. Kwa hiyo siku ya leo kila Farao atapokea kipigo chake katika jina la Yesu. Haleluya. Atapokea kipigo chake katika jina la Yesu, yeye na wafuasi wake wote. Na leo utaondoka na vyako vyote kama ambavyo wana wa Israeli walivyoondoka, waliondoka na vya kwao. Ili leo tunaliita hao mafarao wanaopiga pigo la 10. Haleluya. Maana yake mapigo wamepigwa, wamepigwa chawa, wamepigwa inzi, bado wanaendelea kukung'ang'ania. Wanaona nguvu unaenda kuipokea leo itatosha kuwapiga na kuwafanya kuachiwe na mambo yako yote katika jina la Yesu. Haleluya. Watakuachia na utaondoka navyo vyote, maana Roho Mtakatifu anakwenda kukujaza nguvu zisizo za kawaida katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hayo ni mambo ambayo Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia anataka kwenda kuyafanya kwa watoto wake. Kwa hiyo ambaye ni kwake analichukua hilo. Lakini pia kuna mtu anaenda kupokea roho ya urejesho, nguvu ya kurejesha. Nguvu ya kurejesha. Kuna mambo ambayo unahitaji yarejeshwe kwenye maisha yako. Labda furaha yako inahitaji kurejeshwa, labda upendo, kuna mambo yanahitaji kurejeshwa. Na leo nguvu ya kurejesha ipo katikati yetu na utakwenda kurejeshewa katika jina la Yesu. Mambo yote ambayo unataka kurejeshewa, kama wewe binafsi, kama ni afya yako irejee katika hali yako, itarejeshwa. Kwenye familia, kwenye kanisa, mambo yatarejeshwa. Ipo nguvu ya urejesho. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini pia ipo nguvu ya kukufanya upya, ambazo zote ni kazi za Roho Mtakatifu. Nguvu ya kukufanya kuwa mpya. Nguvu ya kukufanya kuwa mpya. Kwa hiyo kila aina ya uzee kwako inaondoka. Kuna watu wengine wamepigwa uzee, ule uzee unaondoka. Biashara yako imepigwa kama inaonekana ni mzee, ule uzee unaondoka. Inaingia nguvu ya kufanya upya. Haleluya. Nguvu ya kufanya upya. Kama nyumba yako ilikuwa imeshakuwa nzee alafu wameipiga hata unaona uvivu hata kuirekebisha. Nakwambia inaingia nguvu ya kwenda kufanya upya. Alafu baada ya muda utakuja kuangalia mazingira yako yatakuwa yanapendeza. Upya utaingia. Ule uzee uzee uchakavu chakavu utaondoka. Haleluya. Haleluya. Sema nguvu ya kufanya upya. Kwa hiyo afya yako inaenda kufanywa upya, ndoa yako itafanywa upya, biashara yako itafanywa upya. Kila kinachokuhusu ambacho kila sehemu ambayo unataka upya uingie, Roho Mtakatifu atakwenda kuweka huo upya hapo na mambo yako yatakuwa mapya katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mimi nimekwambia leo, mimi habari nilizonazo ni habari za watu kujaza nguvu. Lakini hiyo kazi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu anakwenda kujaza nguvu na anakwenda kujaza kufanya upya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ninaongea na watu ambao wako tayari kupokea nguvu. Ninaongea na watu ambao wako tayari kupokea nguvu. Ninaongea na watu ambao wako tayari kupokea nguvu. Uko tayari kupokea nguvu? Uko tayari kupokea nguvu? Mungu anatia nguvu Bwana.